In secret from somewhere in a land of darkness. I have not said to Jacob's descendants, "Seek me in vain." I, the Lord, speak the truth. I declare what is right.
Bwana asifiwe. Yaani Mungu aongeangi tu maneno na kuambia wana wa Israeli wamtafute bure. Bwana asifiwe. Wakati kuna season Mungu anasema tumtafute, there is something God want to release in your life. Sema good amen. So Mungu aongeangi maneno tu, afanyangi promise ambazo zipo. Anasema sidanganyi na siongeangi mahali kwa giza. Nimeongea wazi ya kwamba wakati naambia wana wa Israeli wanitafute, there is something. Bwana asifiwe sana. Na ni vizuri wakati ambao tunataka tumuone, kwa sababu nataka kuona Mungu, tumtafute. Bwana asifiwe sana. Bwana ako kila mahali, lakini anapatikana baada ya kutafutwa. Sema kutafutwa. Jeremiah 29 verse 13. Jeremiah 29:13. The Bible says what? And you seek me and find me when you search me
Search me with all your heart.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kitu cha kwanza anasema mnitafute. Na pili anasema kwamba kama utasucceed unipate wakati kama huu, then lazima unitafute kwa moyo wako wote. Hallelujah. Kwa hivyo kuna level ya kujitoa. Kwa hivyo leo tunaenda wiki ya mwisho. Last week I was preaching somewhere during the time of prayer and fasting, and I was so much amazed because it's a big church. But after service, after 5:30, unaona watu wengi wanakuja kwa maombi. In parking lot it was full. Na hiyo ilikuwa inaisha 7:30, Michael, ilikuwa inaisha 9. Na nikaona njaa ya watu ambao wanataka Mungu. Tuko siku mbaya, wakati ambao watu wametosheka. Naomba this week ukitoka kazini, tafadhali make sure that you make a point to come and seek God. Hallelujah. Hii wiki ya mwisho, kwa sababu ingine hujakuja, naomba Mungu akusaidie upatikane. And today after the service you are going to have prayer rally. Sema prayer rally. 3:30, 1 hour 30 minutes. Kwa hivyo I'm inviting everybody to be found in prayer rally. It will help you. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. Kwa hivyo tupatikane zote. On Sunday we are going to have our Holy Communion as we come to the end of a prayer and fasting. And then the same time we are going to have an anointing service. Bwana asifiwe. Na hiyo anointing service tutaifanya wakati wa prayer rally. Bwana asifiwe. Prayer rally. Amen. Baada ya kuomba ndio tutaombea wale ambao watakuwa, Mungu aachilie neema katika maisha yao. And then the next Sunday tarehe 2 we are going to have Holy Communion to finish, and the same time we are going to give our sacrifice. Bwana asifiwe sana.
Amen.
A spiritual man will fight spiritually. Kuna vitu ambao lazima ujue vile unafaa kufanya. Bwana asifiwe. Nitakusaidia. Kwa hivyo after the service don't go, na pia usiharibu muda mwingi. Make sure that you come very fast. We have time to pray and the Lord will help you in Jesus' name. Hallelujah.
Amen.
Turn with me please in the book of Isaiah. Can I have a better voice please? Isaiah 40:28. Isaiah 40:28, 31.
Have you not known? Have you not heard? The everlasting God, the Lord, the creator of the ends of the earth, neither faints nor is weary. His understanding is unsearchable. He gives power to the weak, and to those who have no might, he increases strength. Even the youths shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. But those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary.
They shall walk and not faint.
Amen. Bwana asifiwe. Then Luke chapter number 4, verse 1 to 2.
Luke 4:1-2. Jesus, full of the Holy Spirit, left the Jordan and was led by the Spirit into the wilderness, where for 40 days he was tempted by the devil. He ate nothing during those days, and at the end of them he was hungry.
Then verse 14.
Then Jesus returned in the power of the Spirit to Galilee, and news of him went out through all the surrounding region.
And the last one, Luke 1:80.
So the child grew and became strong in spirit, and was in the desert till the days of his manifestation to Israel.
Amen. May the Lord bless his word in Jesus' name.
Amen.
Hallelujah. We are taking a journey. Why should we seek spiritual renewal during this season? Why are we gathered in this place? It's a very key thing for you to understand. We'll be talking this thing during the week, na wale ambao wamekuwa katikati ya wiki, najua Mungu amewabariki na kuna kitu umepata. Bwana asifiwe. Hallelujah. I want to say, I'm stand by saying that wakati ambao tumeokoka, because kuna a lot of doctrines which are happening nowadays, whereby we are be taught that after our salvation, everything is paid. Everything is paid. And this is not the truth about the gospel. Bwana asifiwe sana. This week I was attending burial somewhere, and the preacher who was preaching, he said something that made me to pray, to seek God direction. And he was telling us that, brethren, after salvation, everything is done. It's a done deal. And he spoke a lot of English. And he said that after salvation, everything, Jesus did it. It sounds like true. And he said that even going to hell after salvation, you have to work so hard to go to hell. Na kulikuwa na watu aina nyingi, and I saw them be motivated so much. And I came to conclusion that there are two prices that must be paid. The first price is for salvation. And this one, Jesus paid it for you. You are not supposed to pay anything. Hiyo ndiyo inaitwa done deal. Hallelujah. The first price or sacrifice, it was done when Jesus died on the cross. After believing in him, then it's a done deal. You cannot do anything else to save yourself. Already you receive salvation. You don't attain salvation by good deeds. You attain salvation by believing in Jesus Christ. Say my good amen. And also there's a second price. And this second price is you to pay. Na hiyo ndio itategemea the level that you are going to operate. Hallelujah. Everything that you are going to attain here, there's a level of sacrifice you have to pay. Whether you like it or not. That's why some people are in the low level, others they're in the middle, na wengine wako juu. Kwa sababu hata kama Yesu alilipa kila kitu, kuna gharama mtu mwingine amelipa kuliko mwingine. And this life, if you are going to go to the next level, then there must be aspect of pay the price. Sema good amen. And that's why the season of prayer and the fasting is a price that you are paying. And once you miss this season, Then the deficiency will portray in your Christian life. You may look as if you are seeking God. Unaweza kaa kama uko na serious na Mungu, but kuna situation itakuja that will introduce who you are. Bwana asifiwe sana. And that's why this generation must know, for you to become anything, there is a sacrifice that you have to pay. One singer who is making it and another one who is not making it. The difference simply lies how much one has invested in God. Sema good amen. When you invest in God and you sacrifice for your destiny, then I guarantee you, you are going to see results. Sema good amen. That's why watu wote ambao wako hapa, kama wewe ni lawyer, si ya kwamba ulienda shule, kuna extra mile ulienda, ukaenda law school. If you are engineer, ukaenda university. Kama wewe ni nurse ama daktari, ukaenda medical school. Hallelujah. And the same ni mambo ya kiroho. Kuna level that you need to pay a price for you to go somewhere. Sema good amen. And one of the greatest spiritual price you pay is seeking the power of God. As much as power is good, then there's a price that you pay to get it. Every commodity that is so precious, price tag yake inakuanga juu. Kweli si kweli? Kweli si kweli? That's why wanasema kwamba all the precious stones, you never find them on the surface of the earth. You have to dig and to go down so that you may trace them. Na kitu chote ambao kitamata in life, you have to sacrifice so much to have it. Hallelujah. That's why in the church nowadays, there's no move of God. And also what God says and the life that we are living is a different thing altogether. Kwa maana kile Mungu anasema na ile maisha tunakaa tofauti, ni kwa sababu ya kwamba kuna gharama hatujalipa tuone kila amesema ikifanyika. And that's why prayer is a big thing to this generation. There's nothing this generation nataka vitu za haraka, lakini haitaki kulipa gharama. Hallelujah. And I want just to encourage you this week, I pray that you are going to have time to come and to tarry so much in prayer. My heart is so much bleeding and also paining, especially when I see the young generation, wale ambao hawataki kuomba na vile wamechorewa na shetani. What will save this generation? Tell them to come and pray. They are so busy. I pray Mungu atakusaidia upende hii, upende Mungu. Bwana asifiwe sana. Now, we say that kila nguvu zote, iwe ni za giza ama ni za Mungu, inapatikana kwa maombi ama kwa madhabahu. And that's why maandiko inasema kwamba have you not heard? Hata kama hujasikia, haujui ya kwamba Mungu ambao ako na uweza wote, yeye azizii ama ako na nguvu zote. Na nasema kwamba akiwa na nguvu zote anangawia watu nguvu. Hii wiki tumekuja kungawiwa nguvu mahali hapa. As long as in Isaiah 40 Mungu anasema kwamba ako na nguvu zote, na yeye hakuna wakati ambao anakuwa nguvu zimepungua. Inasema kwamba anangawia na kupatia watu nguvu. The biggest challenge that we should ask ourselves, mahali pa mngao ya nguvu za Mungu ni wapi?
Wakati ambao utajua pale Mungu anapatiana nguvu, utapatikana mahali pale. And he said that he give power to the weak, and those who have no might increase their strength. Hii place ambao Mungu anapatia watu ambao wana nguvu, anawapatia nguvu. Wale ambao they are so weak, he make them strong. Ni mahali wapi? Kwa maana inasema 28 inaanza kusema kwamba unjasikia 28 that everlasting, have you not heard the everlasting God, the creator, the end of the earth, neither faints nor is weary, his understanding is unsearchable. Bwana ako na nguvu, pia ako na wisdom wote. Lakini akiwa na hiyo nguvu, yeye kazi yake ni kungawia watu nguvu, wale ambao wana nguvu. Naendelea kusema hapo chini 30 ya kwamba hata vijana ambao ni vijana wako na nguvu za mwili, sometimes wanaishiwa na nguvu na wanaanguka. Na 31 inasema kwamba lakini wale ambao wanamngojea Bwana, because anywhere in the Bible you see waiting, you can equate it with the prayer. Waiting simply means in the Bible, time of prayer, a stretch time whereby you are waiting for God in prayer. Ninasema wale ambao wanangojea Bwana kwa maombi watapata nguvu mpya. Bwana asifiwe sana. And that's why beginning of the year we take like 3 weeks, 21 days of prayer and fasting, as we humble ourselves in the altar for this reason, to draw power from God, ili tuwe na nguvu. Bwana asifiwe sana. Na nasema wale ambao wanaamini nguvu, wanajiamini. They don't want to pray, they believe in their strength. They don't want to pray, they believe in their knowledge. Maandiko anasema wao wanaanguka. Lakini yule ambao anamngojea Bwana kwa maombi, badala ya kuwa weak, you become very strong. And that's why, brethren, there is a price for a Christian to pay to receive this power. And the enemy will make sure that you are so busy. And then you are going to have a genuine excuse why you should not come for prayer. Saa hii 2 weeks imeisha na kuna mtu anjei kuja hata siku moja, na kuna kitu namwambia kwamba unaendelea vizuri. Let me tell you the truth, brother, you are not doing well. I'm not a prophet of doom, lakini when time of difficulty will come, will show the deficiency of the power ambayo uko nayo. And I want to encourage all the Christian, wale ambao mnaweza sikia. Wakati Mungu anasema tumtafute, anamaanisha kwa maana anajua kwa nini tumtafute. I'm looking for a time whereby when prayer is announced, people will take even watatoka kazini mapema wakuje kutafuta Bwana. Wengine watachukua leave because kuna kitu cha muhimu nataka kuattain more than what you have. Na kama tutafika hii level as a church, then the first thing we must hunger desperately for God. Whereby there's hunger for Him. Una njaa sana ya Mungu. Kile unataka, nafsi yako haitaki kitu ingine, you want only God. Wakati ambao utafika hiyo level, I tell you now, utaenda pale Mungu anapatianga watu nguvu. Any man who is operating under powers of darkness, akitaka kupata nguvu anaenda mahali kwa mganga, whether you like it or not. Nguvu haitamtafuta akiwa kwa business yake, ataenda kwa mganga somewhere. Nasikia wanganga wako wapi? Mbona mnaniangalia? Mambele anasema kitu hii. Bwana si Hallelujah. I just say for example, Bwana asifiwe sana.
Ama Mombasa, mtu atafunga safari aende huko. Na kule kwa mganga ataenda akae siku 7. Ambiwa kwamba lala, inaitwa chalichala ama kifundifundi. Yeah? Si fundi huyu, Bwana asifiwe sana. Alale nini? Kifudifudi. Na naambiwa for 7 days utakuwa unalala unaangalia juu ukiwa naked. And because they are desperate for power, they'll do that. They want to control the marketplace, they'll do that. Wengine they are so desperate, hata akiambiwa apatiane mtoto atapatiana. Kwa maana wanajua nguvu inapatikana wapi. Bwana asifiwe sana. And that's why any place where we are going to have spiritual renewal is basically in the altar. Same in the altar. Na kama upatikani kwa hii madhabahu, I don't care vile unasema unaomba, kuna kitu which you are not receiving. Hallelujah. Lazima ulipe gharama. We are raising such a lazy generation. Inataka kuombewa sana, but haitaki kulipa gharama ya kuomba. Hallelujah. It is only in the altar where we get strength. Bwana asifiwe sana. Na intercessory nawaambianga, if you are going to make it in the marketplace, mwende kama sheep among wolves. You can only succeed if you are coming from two school of thoughts. One, if you are supported by what we call dark world. They go for what we call secret cults. That's why wakienda kwa waganga wanaendaga siri. Akipatiwa kitu lazima afiche ndani ya nguo zake, kwa maana ni secret things. But for us inakuanga open because our power is real. Hallelujah. Kama si secret cult, then you must come from what we call secret place, Psalms 91. Where the Bible says those who abide in the secret place of the Most High. Na hapa ni kwa madhabahu, si mahali pengine. Kwa maana Mungu anakutana na binadamu kwa madhabahu. Sema good amen. And I want just to encourage you, ujue kwamba tumeingia siku mbaya katika ulimwengu huu. Na kama utakuwa na nguvu, lazima mambo ya mchezo uache na mambo ya kusukumwa uache. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. After prayer and the fasting, the experience that you feel you cannot share with anybody is the first hand benefit you receive. Hallelujah. Sema good amen. Kwa hivyo tukasema kwamba kwa nini tunachukua muda wa spiritual renewal? Na tukasema basically is to access power. Na Sunday ile ingine tukaona kwamba kwa nini tunahitaji nguvu. One, to navigate the storms of life. Kwa maana maisha haya kuna vizuizi itakuja katikati. Na kama you are going to make it, utapenya vizuizi hizi. Lazima ukuwe na nguvu za kiroho. Lakini kama hauna nguvu na unakaa kama Mkristo, then you are going to fall. The Bible says in the book of Matthew 7:24, Jesus akasema kwamba I liken a man that hears my word and does those words. The word of God is pray. And then he go ahead and he pray. Anasema kwamba I liken him with a wise builder. A man who built his family, his marriage, his career, his health upon the strong foundation. And the Bible says rain came, wind blew, and also stream came. Na kwa maana alikuwa amejenga familia yake, career yake juu ya mwamba. Maandiko yanasema ikasimama. And there's also another class of Christian who looks like Christian outside, but foundation is so weak because they can't pray. And the Bible says wind came, rain fall, And the storm came, and great was the fall of that thing that they were building. What will make you to stand in the storms of life is the power that you gather this week. Because hiyo nguvu itakusaidia kunavigate all the storms that you find this year. Now, wapendwa, whether you like it or not, we are entering in a very tough times, not only to us as a nation, but every nation in the world. And two areas that will be our greatest economically and health. Hallelujah. Lakini wale ambao wanajua Mungu wao watakuwa strong. Hautaogopa any news that we hear there is an outbreak of another a plague. Because you know that as I stay in the secret place, the Bible says no plague will come near my home. The whole world will be so much in panic, but you shall hold your peace. Hallelujah. This week we are so much getting power as we wait upon him. Wakati ambao tunafunga, mtu wa nje anaendelea kudhoofika, but the inner man is becoming strong every day. In the book of Ephesians, somebody read for us Ephesians 3:16. Haiko lakini nisomewe very fast. Ephesians 3:16.
Ephesians 3:16.
Yes. Unasoma na unjeipata?
Ephesians 3:16. It says, I pray that out of his glory, glorious riches, he may strengthen you with power through his Spirit in your inner being.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema nawaombea ili mtu wa ndani atiwe nguvu kupitia Roho Mtakatifu. Haleluya. Kuna kitu inafanyika wakati ambao watu wanafunga na kuomba, ya kwamba mtu wa nje anaendelea kuwa weak, but inner man is becoming very strong. And this come when you wait upon him in prayer, in fasting. Mtu wa ndani anatiwa nguvu. Wakati ambao jaribu inakuja, atasimama. Sema good amen. I think Proverbs 24:10 inasema kwamba if you fall in the time of what? Adversity. Then kile inaonyeshana ni ya kwamba wewe ndani yako ulikuwa very weak. Hakuna jaribu itakuja ikuangushe useme ya kwamba ni shetani. Inaonekana kwamba there is a deficiency of power in you. Kwa maana vitu vyote Mungu analao ikuje in your life, anakupatia uwezo wa kushinda hiyo mambo. Sema good amen. We are going to access the power when we tarry in his presence. If you falter in time of trouble, how small is your strength? Kwa hivyo wakati wa majaribu, na hii ndio Wakristo wataki kuambiwa ya kwamba as long as you are saved, salvation does not insulate you from temptation and trials. In fact, when you are saved, majaribu atakuwa mengi sana kuliko kwa mwenye dhambi. Hallelujah. I will read the book of Matthew the other day, chapter 10, the tablets of preaching. Ile Yesu alituma wanafunzi wake, akawaambia kwamba kitu wa kwanza alianza na kusema kwamba mimi aliona crowd na akawa anawahurumia sana. Na any mission inafaa kuanza na desperation, whereby you have a burden for slow something. Then anasema nawatuma na kuwapatia nguvu, which is a tools to work for him. Na anasema kwamba now the third thing, ana promise provision. Msibebe kitu. Wakati ambao unafanya kazi ya Bwana, you are not permitted to lack. Ukiokoka, kuishi maisha ya lack is a choice that you make. And then the third thing anasema kwamba after that also there is a waiting persecution that will come. Na mwisho anaongea juu ya denial. Anasema for you to be effective, you must carry your cross and deny yourself. This ndio part sasa naongea kwamba unajikataa, unajiambo, unafunga na kuomba ili ufanye the mandate of Christ. Sema good amen. The second thing tukasema kwamba kwa nini ambao tunahitaji nguvu?
Is to protect our God-given blessings. Watu wengi baada ya kupatiwa kitu na Mungu inapotea kwa upesi sana, kwa maana hauna nguvu ya kulinda kile Mungu amekupatia. And we say that whatever we are going to receive this time, we are not going to lose anything. We are committed to fight to the end. Any promotion that will come on your way, no devil will take it away from you. If God will give you healing, you will not lose it this time. Kama Bwana atakuinua level fulani, hakuna wakati utaenda chini, kwa maana Mungu atakupatia uwezo wa kulinda kile ambao amekupatia. I've come to understand of late that when God gives you power or give you a blessing, akuambiangi vile utafanya, wewe ndio utajua vile utachunga baraka zako. He will give. That's why he gave Samson power na strength. Na Mungu akuja kumlinda, alinde hiyo nguvu. Yeye ndiye alikuwa amanage the power. Hallelujah. That's why many people wakati ambao wanaomba kama wakati kama huu, kuna vitu inaachiliwa, lakini kwa wepesi wanapoteza kwa wepesi sana, kwa maana hawana nguvu ya kulinda kile Mungu amekupatia. Hallelujah. Wakati ambao utaelewa kwamba everything that you have is God who has given to you, then you are going to have power to stand and to defend it from defilement ya shetani. The other time niliwaambia kwamba why we should be watchful in our blessings. Wakati ambao adui hawezi zuia ukipata kitu, anaenda the second level ya ku make sure that kile ambao umepata anaipoison usienjoy. That's what the Bible says, God bless him, make one rich and addeth no sorrow. Hakuna baraka ya Mungu inafaa kuleta majuto katika maisha yako. Ukiallow the enemy will spice it na pilipili. And that's why you need to guard every blessing God has given to you. It is in the time of prayer where we guard our children. It is in prayer and fasting where we guard our health. It is in prayer and fasting where we guard our financial life. And we make decrees in the spiritual realm that we will never lack any day in Jesus' name. That we connect our business with the heaven's store. Hakuna wakati ambao watu wataona ukiwa umelack, because your power to protect what God has given to you. Every breakthrough and the blessing Mungu amekupatia, lazima uwe na nguvu ya kulinda. Hallelujah. Kama sifo itakuwa ni sako ya kwamba Mungu akatenda, shetani akachukua. Mungu akatenda, shetani akachukua. Mungu akatenda, shetani akachukua. Maandiko yanasema kwamba in the army of David there are great men, generals, and one of them anaitwa Shama. Na maandiko yanasema wakati Filisti walikuja wachukue shamba lake, watu wakakimbia wote, lakini yeye akakimbia katikati na akapigana mpaka ile shamba akaikomboa. This is not the time to leave what God has given to you. We are going to position ourselves in the middle. We are going to fight until the last breath. Hallelujah. The Bible says in the time of the John the Baptist, up to now, the kingdom of God suffers violent. You are going to receive by power, you are going to maintain it by power. Kwa maana kuna watu ambao wanapenda vitu ambao umefanyia kazi. Na wakati ambao zinafurahisha ndio wanataka kuchukua. This time we declare we are going to have dominion over any breakthrough God will give to us. Sema good amen. And that's why you don't need to joke with power. Kwa maana ni hizo nguvu za maombi itakusaidia u protect what God has given to you. We also say that we need power so that we may attain God-given mountain. Kila mwaka kuna level Mungu anataka kukuinua. Kuna mlima Mungu anataka kukupatia. There is a promise God wants to make it real in your life. And that's why Mungu aliambia Joshua kwamba I've given you a land and you must be strong to capture that land. Mtu ambao ni weak hakuna kitu atafanya apate katika ulimwengu huu. That's why any breakthrough that you need, you have to fight for it. Any promotion lazima upigane.
Kama unataka kwenda the next level of life, lazima upigane. Kwa maana ili upate your inheritance, lazima upigane katika jina la Yesu. Hallelujah. And all these things are calling for spiritual what? Strength or power. And you can access it only one condition: tarrying in his presence when you are praying and fasting. Hallelujah. I was preaching somewhere this, I think this last week. Na mtu akaniuliza swali, Pastor, church yetu tuna fast na vile tuna fast ni kuangalia, ilikuwa TV ama nini? Yes, wana fast kwa kutoka kuangalia TV. Hatusiangalie TV. Hiyo ndio, na wanaambiwa tu na bishop wao, for you to be, you have to deny yourself TV. Kama ni hivyo, wale watu ambao wako kule remote places, they are so powerful because hawajaiona TV. Fasting ni story ya chakula, sema chakula. Hii vitu vingine ni mbwembwe na story za Ibunuwasi. Kama si chakula, then hiyo si fasting, hiyo ni kitu ingine. And that's why huwezi kuwa umeokoka kuna 10 years na all the time una skip one meal peke yake. One meal ndio una skip kila wakati. 10 years in salvation. Na mganga na mchawi pia anafanya dry 20 days. Na mnataka mbishane in the same place, marketplace. Hallelujah. There must be aspect of growth. Sema good amen. Kwa hivyo Mungu atusaidie tujue kwamba kama ni kufunga ni kufanya nini? Ni kufunga. Kama ni chakula ni chakula, wapendwa. Hallelujah. Nasemanga siku moja Mungu atanisaidia tuwe na technology. Pale kwa mlango nitaweka screen na connect na hii screen tukifunga. Ukiingia ipo inapiga scan. Hapo tumbo tu peke yake kile umekula asubuhi. Ndio utaona vile vitu watu wakifunga wanakula. Unaona mtu amekula asubuhi, ni asubuhi chapati na mandondo 3. Unasikia tunafunga katika jina la Yesu. Mandondo. Bwana asifiwe. Wapendwa, access to power hakuna substitute. Ni hiyo tu, kufunga na kuomba. I say it again, for the church to be strong, kama tuta overcome, because enemy is serious, kama we are going to survive in these end times. Wapendwa, issue ya kufunga na kuomba, we need to do it. Hallelujah. I was so much challenged. I was talking to a Muslim girl. I was preaching to them. Nikamuuliza kwamba I was teaching those students about prayer and fasting. Ulianza kufunga lini? Akaniambia kwamba alianza kufunga akiwa miaka 9. Alikuwa anafunga one meal. Na akaniambia lakini when I turned to 12, a girl, I started now doing full fasting. 12 years. Na nikamuuliza kwamba na ulikuwa kipofu? Kwa sababu kuna Mkristo anaamini ya kwamba kujump 2 meals definitely ataanza hataona. Akaniambia hakuwa kipofu. Na ulikuwa kiwete? Akaniambia hakuna. Hata saa hii, nani msichana? Akaniambia kwamba fasting inakuja March, mwezi wa 3. Na akaniambia kwamba for 1 month no food. Those are Muslims. Christian. And they are meeting in the mosque 3 times a day. Even the rich and those who are busy, they have time to meet. Christian call for prayer in games. I'm so busy. God will understand. When we take God to be serious the way they take their God, then we are going to control in the marketplace. Kwa maana anything that life is very spiritual, wapendwa. Now if you are going to make it there, kuna kitu inafaa kukusupport katika jina la Yesu. Sema good amen. Kwa hivyo tunataka hiyo nguvu ambayo tunapata wakati ambao tunaomba na kufanya nini? Tunafunga. Atukasema also tunahitaji nguvu to break the strongholds.
Kuna vitu ambao imetuzuia kwenda the next level. Kuna vitu unaona patterns that you need to break completely from your life. Now that's why Jesus said that this kind does not respect prayer. Inahitaji prayer and fasting. Kuna bondages, if you are going to redeem your family, you must come out of the normal prayer na unaingia maisha ya kufunga na kuomba. And also we say that this is the primary thing in prayer and fast. Hata si kuitisha vitu. That's why Isaiah 58 verse 6 inasema kwamba this is the fasting that I've chosen to break the chain of our afflictions. 58 verse 6. Is it not the fast that I've chosen? Hizi zingine ni zako, ya Mungu ni hii. One, you are praying to lose the bond of wickedness. You are also to undo the heavy burdens. Wakati ambao unaona vijana wanapotea, unajua kwamba hii ni mzigo wa dhambi, unaomba uondoe hiyo mzigo katika jina la Yesu. Also to let the oppressed go free. Wale ambao wamekanyagwa na magonjwa na vitu kama hizo, you can only set them free when you are praying and fasting. Hallelujah. And that's why fasting life, it will give you power now to break the bond of wickedness. Kuna vitu ukianza kubreak baada ya kufunga na kuomba, they will obey you very fast. Lakini kuna bondages that do not respect your English, will never respect your declaration. Utaamka usema kwamba I'm blessed beyond. Hata sema they are deaf and they don't hear, but power itasikia. Sema good amen. For us to present Christ in this generation, we need to have power. That's why aliwaambia kwamba go in the upper room and wait for the power. And waiting was time of prayer for them to present Christ in this generation. Hallelujah. I've come to understand one thing. One day, I think I was preaching, and after preaching this church too, and the Lord spoke to me about a certain person. Alikuwa naota na watu ambao walikufa. And the second thing, he was worried he was going to die. And that person came. And after praying, God delivered that person. What happened? Aliniambia kwamba now, na nimemhubiria kwa miaka mingi Mama Mary. Akaniambia now, najua wewe ni mtu wa Mungu. Sasa kwa hii miaka yote hakuwa anajua mimi ni mtu wa Mungu. After that demonstration of power, ndiye alisema, but now I know you are what? A man of God. There are places whereby people will never care. The English that you talk, the scriptures that you speak, unless one demonstration of something. Ndio anasema kwamba now we know that you are human of God. Sema good amen. Hallelujah. One day, a testimony that I like, I was given by one of the members here. Watu wakiwa kwa celebration, mama moja akasema kwamba ikianza ilikuwa pre-wedding inaanza. Mama moja akapita akiwa na nguvu zake, akawaambia sioni ibada hii kitu sioni ikiendelea, na akapita akawaambia hii inaitwa nini hiyo pre-wedding, sioni kifanya nini, na akapita. Wakati walianza maombi, wakaanza maombi, wacha tuanze ili tuanze pre-wedding. Wakati waliomba maombi hivi waanze, a stray dog ilikuwa mahali, wakati ilikuwa kwa ukame, wakaona from the other side, ile side ya Mbaburi, dust inakuja, wanaanza kuona dust ikikaribia. A stray dog ikakuja ikawaskata wote, kila mtu akaenda kwake. Wakaenda wakarudi tena, wakirudi kale kambwa kakakuja tena. Msichana wa form 2 akuja akasikia kwamba ati watu wanafukuzwa na kaumbwa, asema basi tuanze, wacha tuanze mkutano. Kwa maana she was not an ordinary girl, na alikuwa na Kristo, ikawa ni wakati mzuri wa kudisplay. Na watu wote ambao ni wazee na watu ambao ni wazee, sema wale watu ambao wamekaa sana kwa Ukristo wako hapo wanakimbizwa na mbwa. Msichana wa form 2 akasema kwamba I give a divine injunction. Kakati kalikuwa kanakuja, alikakemea, soma soti kakarudi na akaanza pre-wedding ianze.
Hata kama hautaki, that was a woman of God. And this is what should happen to you when you tarry so much in prayer. Pale ambapo tumesoma, Jesus went to pray, and after 40 days, he has accessed so much power. And the Bible says when he went to the village, pale ambao amegrow, hakuna miracle ashafanya, the news about him ikaanza kuspread. Sijui ni bread ilikuwa na akakimbiza kaumbwa Jesus, but something happened. Wakajua kwamba kuna mahali ametoka. I pray after this season of prayer and fasting, something you are going to do for people to know that you are not ordinary woman, you are a woman of God. I was expecting to hear wanawake wakisema amen. I'm saying as a young man, kuna kitu utafanya watu wajua kwamba wewe si kijana wa kawaida. Ndani yako kuna Mungu. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio nataka, if I can stir you up, you desire this, you cry for this, to get this power, then nitakuwa nimesaidika katika jina la Yesu. Hallelujah. So all these things that we need, tunahitaji kupata nguvu wakati ambao tunaomba. It's only in the altar when divinity and humanity they meet. Hallelujah. Gari yote ya mafuta, hata kama ni trailer, Michael, lazima hata kama ni trailer na inajiita Shell, hakuna trailer inasimama kwa njia inatoa mafuta inajiweka. Ushaona hivyo? Haikwangi. Lazima injiambo iende kwa petrol station inaitwa Ngamia, inaingia hapo, na ikiwa na mafuta nyingi inapokea mafuta, then inaanza safari. I don't care what you are carrying, the gifts, the talents that you have, but humble yourself and you come to this petrol station for you to access power. Hallelujah. Ukitoka hapa utakuwa umejazwa. One day I was in prayer in Katolon for 40 days. And I was praying and I saw the first day nienda nikaona kwamba nimesimama mahali na nimekuwa road kubwa ile ya mafuta, naanza kuwekwa mafuta. Bwana asifiwe sana. And I understood that kuna graces, kuna anointing. As I continue to pray, God is releasing in my life. Sema good amen. May the Lord help you in Jesus' name. That as we are about to start the year, utakuwa umefuel na pia umeweka kwa store tank. Wakati tunaanza safari, kama tunaenda Dar es Salaam, ikifika Moshi, mafuta kama inaisha, unaongeza ile ambayo ulikuwa umeweka kwa reserve. Lakini wala watu wa dakika mbili, weka full tank ya 200, 500, haraka utamkuta kwamba ameweka Azant mahali kwa porini, mahali ambao hakuna kitu, kwa maana alimiss the good moment to fuel to the fullness. This journey is a long journey. We need to fuel. In the afternoon tutakuwa tunafanya nini? To fuel. Tutafika mahali tuinuliwe side moja, vile wananyonga matatu ili ijae vizuri. As we start this year, we are going to break any obstacles. Tutaenda the next level. Sema good amen. Hallelujah. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana. Na kitu ya pili tukasema kwamba we need to pray, and I think Pastor shared with us on Sunday that this time of prayer and fasting or spiritual renewal is a time that we hear God leading, clear leading and direction. Wakati ambao tunaomba, Mungu anatupatia, we are able to hear God clear leading and guidance. Kwa maana hiyo wakati tunataka tusikie Mungu anasema nini about our lives. As you wait on God in prayer, it's a time for God to give you direction. It's a time for God to speak to you clearly this time. Na nasema kama maombi itaisha na hujasikia sauti ya Mungu either kwa maandiko or in a vision ama in ile inaitwa small still voice, you need to continue praying until you sikia akisema. Hallelujah. In Habakkuk chapter number 2, maandiko yanasema kwamba I will stand in the watchtower and I position myself And I wait to hear what you say. Habakuku anasema kwamba wakati kama huu nitaenda kwa madhabahu and I will position myself for 21 days. And sitakuwa na haraka. All the complaints that I have, I'll launch before God. And I wait to hear what you say. Habakkuk chapter 2, verse 1. Na maandiko yanasema later, write down the vision. Kwa maana baada ya kungojea, God will give you a clear direction what you are supposed to do. Hallelujah. Kuna instruction utapata itakupatia breakthrough in your life. Kuna instruction God will give you to connect you with your destiny helper. And that's why the time of prayer is a time whereby we are waiting God to give us clear direction. Kabla uanze usikie akikwambia fanya hivi. Hallelujah. One guy, we were together in high school. He's not in the ministry, I'm in the ministry. Alikuwa ananiambia kwamba siku moja, unajua tofauti yako na mimi, zote ni watu wa Mungu, lakini tuliitwa, anaambia tuliitwa na Mungu. Lakini Mungu akasema go. Na wakati alisema go, yeye akakimbia, hakusikia aliambiwa kufanya nini. Mimi nilingojea nikasikia. Nikaambiwa go and the pastor people. Ananiambia tofauti ni hiyo tu. Utakimbia kabla uambiwe na Mungu ni nini utaenda kufanya. Utangojea until Lord will tell you what you are supposed to do this time. You have done in your own formula, you have not succeeded. This time there will be a clear leading from God. The Bible says, I think Genesis 22, when Abraham alikuwa, Mungu anataka kumjaribu, kumtest. God does not, Mungu attempt what, ndio, but he can try, test. Akaambia Abraham kwamba nataka utoe mtoto wako. And the Bible says, akamwambia kwamba you will go and offer a burnt offering in a mountain somewhere where there is an altar. And they started a journey. Wakaanza na wafanyikazi. Wakafika mahali akaambia wafanyikazi, kaeni hapa. Wakatembea na kijana na punda. Ikafika mahali, kwa sababu punda anaweza ongea evidence, asema what happened. Wakasema acha tuache punda hapa, pia anaweza leta nini? Evidence. Wakaenda wakiwa wawili. Na wakati ambao walifika katika pinnacle, because let me tell you the truth, in a pyramid of success, majority they are wako chini. Na wakati ambao unaenda to the pinnacle, few people will pay the price to go up. Abraham akaacha huku chini wanafunzi wa the servants. Hapo katikati akaacha donkey, na mwisho akaenda na kijana yake. And the Bible says akiwa juu, when he was trying, he killed his son. Maandiko yanasema he killed his son in Hebrews. Kwa sababu alikuwa ameamua kufanya na Mungu akamhesabia ashafanya. Ni kama for example, if you say that when I grow up, you tell your dad that nitakujengea nyumba. Let me tell you the truth. The heavens inachukulia kama umejenga, what is waiting manifestation, what was said. Wakati alikuwa anataka kuchinja kijana, maandiko yanasema, sauti ikasema, "Abraham, Abraham, now I know that you love me." Na akamwambia, "Turn to this side." Na wakati aliturn akaona rams, ndio ilikuwa karibu naye, lakini hakuwa anaona. That's why this time God will open your eyes, you see your ram. There is a job that you see be advertised somewhere. I declare there is a connection God will bring to a place. You never sacrifice what is yours. This time up there. And that's why Abraham alisema, hiyo mlima akasema kwamba God will provide, it shall be provided. When you are praying and fasting, it's a time for abundant provisions. God will release everything that we need during that time. Hallelujah. But haitapatikana kule chini, itapatikana up there. That's why I'm inviting you in afternoon. We climb up together because your ram is not Hapo chini, it is up the mountain. Your promotion iko pale juu. Your healing iko pale juu. Your partner ako wapi? Pale juu. And you pay a price to climb up. Hallelujah. Kwa hivyo usikae chini, kwa maana chini kuna watu dangerous. One of the reason why Samson fall down, maandiko nasema akaenda chini Timna, akakutana na prostitute. Akaenda tena chini akakutana na Delilah. Kule chini ndio utapatana na kila kitu, lakini kule juu what you get is God given. Hallelujah. Kule chini vitu za binadamu, lakini za Mungu ni kule juu. And that's why I'm inviting you this afternoon that climb up with me like Abraham, Isaac, we want to go together because up in the mountain, the Lord will provide. Sema good amen. May the Lord guide you and lead you. Hallelujah. In the book of Acts of Apostles, maandiko inasema kwamba while they were praying and fasting, is it Acts 14? 13. Acts 13 verse 1 and 2. While they were praying and fasting, the Holy Spirit said, separate for me Paul and Barnabas. Mungu akuongeleshe wakati unafunga, akuambie ni nini ambao utafanya. Mungu akuongeleshe nani ambao you can partner with. Hallelujah. The voice of God can be only heard during this time of prayer and fasting. Mungu atasema vizuri katika jina la Yesu. Sema good amen. Mungu na anene na wewe katika jina la Yesu. One voice, one word from God will sort your problem completely in Jesus' name. Sema good amen. Hallelujah. Tukasema also where we go up. Not want to hear from the word of God, but also to attain victory of our sinful nature of flesh. Wakati ambao tunakuja kwa madhabahu, tunakuja kuua. Wakati watu walikuwa wanaenda kwa madhabahu, kuna mnyama alikuwa apoteze maisha yake, si ni kweli? And that's why if you are going to hear from God, then this season is a season to kill your flesh. Hiyo sinful nature ambayo inakuambia usifunge, ukifunga utakuwa kipofu. Hiyo sauti lazima uinyamazishe katika jina la Yesu. Kwa maana hata usipofunga already uko kipofu, hakuna kitu unaona. Afadhali uambie kwamba now I better attain to, sita attain to blindness. Bwana asifiwe sana. Mungu akusaidie that you are going to kill your flesh. You cannot deal with the sinful nature kwa maombi peke yake. Mwili lazima you crucify. Bwana asifiwe sana. And the only way to attain this thing is the altar of consecration, whereby you are killing your flesh. Na tumeongea sana wakati wa weekday. Tukasema kwamba Paul alikuwa anasema Romans chapter number 7, sitaongea juu yake sana, verse 24. Paul alikuwa na struggle kubwa sana. Na kila wakati anasema kwamba chochote ambao ni kizuri nataka kufanya, nakuta kwamba sifanyi. Na kile kibaya navaa ya kwamba sitafanya, nakuta nimefanya. Na nasema, oh, what a wretched man. Who will save me from this power of sin? Because in him there were two struggles. One to please God, and another one was a rebellion to God. Na maandiko anasema, alikuwa anasema kwamba uzuri ambao alikuwa anajua kama kuja kwa maombi ni uzuri alikuwa anajua, lakini anang'ang'ana asikuje. Na mbaya anajua asifanye, anakuta kwamba anafanya. Na akawa ni struggle kwa muda mrefu. Na akaanza kugroan in the spirit akisema kwamba what a wretched man. Ni nani ambao ataniokoa na hii mwili inanisumbua? Hallelujah. Kuna level whereby you need to reach whereby vitu ingine haifai kukuzuia kuona Mungu. Hiyo kitu kila wakati unasema kwamba nitaacha, na ukuta kwamba unafanya. The only way to attain victory over it is when you humble yourself and you kill it in the heart of prayer and fasting.
Hallelujah. I was telling the intercessors this week, life ya Mkristo, Charles Kabaka, life ya Mkristo iko ni kama mtu anaendesha baiskeli. Kuna wakati ambao mwili uko juu na roho ako chini, na kuna wakati roho ako juu, mwili iko chini. Ni kama pendo ya nini? Baiskeli. Na katika pendo ya mwili hakuna wakati inakuanga balance, Either moja iwe juu na ile ingine wapi? Chini. And that's why if you are going to walk in the spirit, lazima mwili ulete katika pendo ya chini. The Bible says, walk in the spirit and you shall not gratify the desires of sinful nature. Wakati ambao pendo ya mwili iko juu, hata wakati wa maombi kama huu utakuwa unafanya dhambi. When you are supposed to be humbly yourself, die to sin, you will still find yourself sinning this time. Hakuna maombi kubwa kama hiyo Paul alikuwa anaomba, anasema, what a wretched man am I. Instead of yielding to spirit, you are yielding so much to flesh. Na maandiko anasema, mwisho anasema, he thank God Jesus kwa maana alimpatia uwezo wa kushinda. Mwili hautaushinda mpaka ulete kwa kufunga na kuomba. I guarantee you. Hata kama uko na jina gani, you cannot overcome flesh unless you learn life of prayer and the fasting. Mwili si respecter of anybody. Hallelujah. Na ni lazima kila wakati ujue kufa kila wakati. Kila wakati unakufa. Kama sivyo, then kuna level utatembea pamoja na Mungu. Hallelujah. Romans chapter 12, maandiko yanasema kwamba I therefore beseech you, brethren, by the mercies of God, to offer your body as a living sacrifice. Inamaanisha kwamba already umekufa. Kile iko ni mwili, maisha ndani ya Kristo ndio inafanya kazi. Somewhere Jesus said that unless the grain of wheat falls down and dies, it cannot bring forth a new life. New life in Christ you can attain when you learn life of prayer and fasting. Now the best season is this season whereby you are dying to sinful nature. Sema good amen. Hallelujah. Whatever you feed much, it will control you, whether you like it or not. If you feed your spirit, then your spirit will control your sinful nature. When you feed your flesh, badala ya kufeed your spirit, na spirit inakula neno la Bwana na maombi, hakuna kitu ingine. Then upende usipende, utatembea kwa mwili. Hallelujah. And the worst thing ni to be a carnal believer, because you'll be sinning. Utakuwa unaona mambo ya kimungu tu unachukulia kimwili tu, kila kitu una reason, kila kitu unang'ang'ana. Bwana asifiwe sana. Na watu wengi ambao wanakuangalia utakuwa unawavunja moyo. Bwana asifiwe sana. I was telling watu tukiomba hii wiki, zamani, sema zamani, mtu akikufa alikuwa anabebwa na hearse. Si hearse, sorry. Hearse imekuja siku hizi. Daktari Sami, hearse imekuja siku hizi. Mtu alikuwa anabebwa na pickup. Sawa, Charles. Na one village jamaa mmoja akakufa na wanaenda kumchukua, kwa hivyo wakachukua pickup na jeneza, lakini watu wa family wakakaa mbele, jamaa mmoja wa family akakaa nyuma, na kukaanza kunyesha. Akaona wanaenda kuchukua watu wengine the next village, akaona ili asinyeshewe, akaingia kwa jeneza akalala kidogo. Akiwa akilala kidogo, akashikwa na kausingizi kidogo na kalala. Akiwa amelala, wale watu wengine wakuja wakaingia kwa ile pickup wakiwa wanaangaliana hivi, kila mtu anakaa hivi, mwingine anasema marehemu alirogwa, mwingine anasema, kila mtu unajua kuna story hapo. Na jamaa wakaanza safari. Ule jamaa alilala kwa jeneza, usingizi ikaisha. Akafungua jeneza akauliza, mazee, mvua imeisha? Kila mtu alitoka kwa pickup, wengine wakakufa, wengine wakaumia miguu, kwa sababu they are not expecting. Mtu ambaye alikufa ameinuka kuuliza maswali ya ati mvua imeisha.
The same wakati ambao wewe umeokoka, watu wanajua kwamba ulikufa. Hii tu vitu vya mwili ambao wakati tunainukanga, kuna watu wanaumianga sana mkiwa pamoja. Unaona mbona huyu kaka mtu kalikuwa nafikiri kalikuwa kamekufa kimwili, mbona kameinuka tena? For you to overcome, lazima uishi maisha ya kufunga na kuomba. When you pray and fast, you don't struggle to live upright life. Hallelujah. Wakati tulianza ministry, tulianza na vijana. Tony Kabaka, vijana, tulianza vijana. Na akina Rose, Caro, tulianza hivyo vijana akina Catherine. For us, ili tusikue kila wakati tuna kesi mambo ya immorality, akapatikana mahali fulani, tuliingia kwa serious prayer and fasting. Na kwa hiyo hatujai kuwa na makesi ya hiyo immorality, kwa maana mwili ulikufa na appetite ya dhambi ikafanya nini? Ikakufa. Lakini kama uta crucify mwili itakuwa makesi kila wakati kwa ofisi, ati wewe ulionekana wapi? Nianze kununuliwa kambuti kausi weusi kakutembea, nikiangalia watu wa mlolongo. Hapana. It is you to give yourself to God. Appetite ya hivi vitu za mwili inaisha very automatically. Wakati you yield to the spirit, hata kuna fellowship, hata si watu ambaya, watu ambao utakuta kwamba kuna marafiki wako tu nasikia kwamba si watu mbaya, lakini nasikia connection yangu na roho yao hapana, because you are not going together with them. Hallelujah. That's why today, as you are praying in afternoon, you are killing your flesh. Hallelujah. Hiyo kinafanya usione Mungu. Hiyo kilio uko nacho. Nilikuwa naambia watu, kuna watu ambao anafanya kitu anatubu, na akitubu anaambia Mungu, aki Mungu uniue, nikifanya tena nikufe. Sasa tuko na watu wengi ambao they are living dead because they died kitambo. Lakini Mungu anajua kwamba kwa sababu mtu haelewi, sitamuua, nitaachana naye aendelee kwa sababu ni ujinga. Paulo alikuwa anasema the same. Mungu nikitusi mtu niue. Na Mungu hakumuua. Lakini Mungu akamwambia badala nikuue wewe huwa sinful what nature by praying and you yield yourself to God. Bwana asifiwe sana. Let me say this, anybody can attain new life in Christ when you learn life of prayer and fasting. There is no struggle that you cannot overcome. I'm telling you the truth. Hakuna struggle you cannot overcome. I'm declaring that to you. When you purpose, focus tu mambo ya Mungu. Usifocus vitu vingine, utakuta kwamba hii vitu imeanza kukuachilia katika jina la Yesu. Hallelujah. Ladies and gentlemen, I want to announce to you, after this service, we are going to turn this place to become a slaughterhouse. Bwana asifiwe sana. Na kwa hii slaughterhouse, they don't chinja ng'ombe ambao imejaa, imekula. They only do ng'ombe ambao, I'm giving you analogy. Ukisema nawaita ng'ombe, Bwana asifiwe sana. Unajua Kenya lazima explain watu kile unasema. Mkenya anaelewa vitu tofauti sana. Kwa hivyo nasema kwamba lazima tuwe na empty stomach so that the inner man are very strong. Sema good amen. I'm inviting every one of us in the afternoon. Bwana asifiwe sana. And I want to thank God for vijana wengine niliwaona the last meeting. Geoffrey, ulinitia moyo sana, sawa? Kwa hivyo nataka kuwaona zaidi young men pray and fasting. Nataka nikipita hivi nasikia sauti ya Benja, katika jina la Yesu, maze God tunakuita. Bwana asifiwe sana. Nataka tupitane hapo. Young people, hapa ndio nataka. Mtu mzee akikimbia aende, wewe uko na vita kubwa kuliko yeye. Bwana asifiwe sana. Na wewe mzazi usiende nyumbani uanze kuonyesha young generation maombi si ya muhimu. Tarry with us here. Bwana asifiwe sana. And I want to guarantee you that this year there is a level God will take you. We are gathering strength to go to the next level. Sema good amen. Na hatutaombewa na mtu, lakini baada ya maombi, kufunga na kuomba, kuna testimonies utakuwa unatoa. Tukianza maombi, kuna application nilifanya miaka 5 wakaniita. Kuna kitu ilikuwa inanidunga, nimesikia imeisha.
Bwana asifiwe sana. This last week we were praying, we were preaching Buruburu, and I saw people be healed. Mtu mmoja alikuwa na shida ya inaitwa nini? Shoulder for a long time. Mungu akamponya kwa ibada instantly. Ile kimekunguza, kimekushika, kikuachilie wakati kama huu. Can we stand up on our feet? Hallelujah. It's a time now to, it's a journey. We are making a pilgrim to come to the altar where we want to renew our strength in Jesus' name. Hallelujah. Those who wait upon the Lord, they shall renew their strength. They shall mount up with wings like